Inavuja na kuifanyia kazi kwa ajili ya mechi zinazokuja.
Kikubwa ambacho umekifurahia sana kwenye mchezo huu wa leo ni kipi?
Kwa ujumla mchezo tu hasa malengo tuliokuwa nayo, kwa sababu mchezo huu ulikuwa sio kutafuta ushindi. Ulikuwa kuangalia ni namna gani timu yetu inaweza ikaimarika tukikutana na watu wenye quality kubwa, kutuonesha mapungufu yetu. Wametuonesha, tumeyaona, mwalimu anayefanyia kazi na amesema kwa mfano kipindi cha kwanza hakikuwa kizuri sana kwa Azam FC kwa sababu wapinzani walizidi kidogo Azam kimbinu. Walikuwa wakipress na washambuliaji wawili na sisi kuna mabeki wawili katikati, lakini hawa viungo ambao ndio walikuwa wanatakiwa waanzie build up kwa kupeleka mashambulizi juu, wakiwa pressed wanakuwa wametawanyika. So ilibidi kuongeza watu watakaoongeza hapa idadi wakati wale wanakuja kupress, kuwe na options za kupeana pass. Ndio kipindi cha pili kikafanyika na tukasawazisha ile goli ambao walifunga wao kipindi cha kwanza na game ikawa nzuri sana.
Tumeona Idi Selemani Nado amekwenda kusawazisha na hatimaye ikawa mzani umebalance kusoma sare ya goli moja. Tuambie goli lake ulivyolishuhudia.
Ya hili goli linafanana na goli la mechi ya mwisho la ushindi dhidi ya JKT. Ni vile vile kipa akafanya maajabu yake kule, Nado akakaa pale akafunga. Labda niwaambie kitu kimoja. Hili goli ndo goli la Nado.
Kaskazini.
Nado katika uwanja huu amefunga magoli ya ligi 20, 15 amefungia huku.
Oh, goli hili kwa
Kwa hiyo naitangaza rasmi jukwaa hili. Acha tu jukwaa hili ni Nado stand. Idi Nado stand. Yeah, Idi Nado stand. Hili jukwaa, hii taarifa zifike kwa mashabiki wote wa Azam FC wakija hapa. Unataka kukutana na mtu, unamweleza niko Idi Nado stand, tayari unajua ni jukwaa hili. Kwa heshima yake katufungia magoli mengi huku, ametusisimua kwa muda mrefu sana upande huu. Kwa hiyo na leo hivyo hivyo amefanya katika upande huu na tunafurahi.
Hapo umezungumzia kwa upande wa mashabiki wakija katika jukwaa lile. Vipi kwa timu ambazo mnakwenda kucheza nazo hususan hapa nyumbani?
Wao wakija hawabadilishi kitu, wanakuja wanakuta kitu ambacho tunaita jina itakuwa labaki Azam Complex, na kila kitu kilichopo hapa wakija wanatumia kama kilivyo. Kwa hiyo hata mtu mwingine yote akija Idi Nado stand. Lakini hao wanakuja siku moja moja. Nimewaambia mashabiki wetu kwa sababu ndio kwao hapa wanakuja kila siku. Hao wengine wanakuja mara moja moja, sisi hatuwezi kupiga mahesabu kwa ajili yao. Siku akija atakuwa utaratibu uliopo. Ya, watakula chakula kilichopo kinatoa mwenyeji wao, wanaondoka. Lakini wenyewe ndio hapa kwao.
Zaka, katika mechi ambayo wageni wenu wanatafuta maandalizi mazuri kuelekea kwenye mechi ya Champions League, ninyi mnajiandaa na mechi za ndani FA pamoja na ligi, mnakwenda kutoka sare na timu ambayo inatengeneza testi ya kwenda Champions League. Kwenu inatoa taswira gani kama Azam FC?
Sio inakwenda kwenye Champions League, ipo kwenye Champions League na hadi sasa wameshacheza mechi tatu ya Champions League. So hivyo sisi kwetu kwanza tunakubali kwamba hii ni timu kubwa kuliko sisi. Ni timu kubwa sana kuliko sisi na inashiriki mashindano makubwa kuliko tunaoshiriki sisi. Kwa hiyo sisi tumepata kipimo sahihi sana kwao na tulichokipata hapa tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kukifanyia kazi kuelekea mechi zinazokuja.
Sawa, kwa mchezo huu wa leo ambao umecheza na kupata sare ya goli moja na timu ambayo umekiri kabisa kusema kwamba ni kubwa kushinda ninyi, imewapa kipimo tosha kwenda kucheza mechi zenu hizo za ndani hapa?
Ya, kwa kile ambacho tunataka kukipata leo tumekipata. Huwa haitoshi. Yaani mashindano huwa yanaendelea kuwepo, timu inaendelea kuimarishwa kila siku. Kile ambacho umekipata utakitumia, alafu itabidi uende utengeneze kingine kwa ajili ya kutumia tena. So kwa sasa hiki tulichokipata kitatusaidia katika mechi zinazokuja, hasa mchezo wetu unaokuja mbele dhidi ya Alliance tarehe 17 na mchezo wa ligi tarehe 21 dhidi ya Kagera Sugar. Kwenye hii michezo miwili hiki tulichokipata kitatusaidia sana. Lakini tukikitumia kwenye mchezo huu au michezo hii, tutaendelea kukitumia huko mbele, sio mbaya, hakuna ziada mbaya.
Zaka, umekuwa kusema kwamba sisi vinara wa ligi kwa sababu mnapepea pale juu, lakini wapo ambao wanasema kwamba kaeni tu kwa muda na mpige picha na msimamo, kwa sababu wakija kucheza habari yao mtaipata.
Ya, wako sahihi, wako sahihi kwa sababu sisi tuna mechi nyingi sana tumecheza kuliko wenzetu, na kama watashinda mechi zao zote maana yake watakuwa automatic wametutoa. So sio sehemu ambayo tunajivuna sana, japo tupo, haitaki kusema sana kwa sababu msimamo wenyewe ndio unaongea, sisi tuko pale juu. Lakini sio kwamba tunapita mtaani tunafanya parade kwamba tunaongoza ligi, hapana. Tunajua kuongoza ligi kwa sasa hakuna maana yoyote. Sisi msimu uliopita tulifikia hatua kama hii, tunaongoza ligi kipindi kama hiki, na tulishinda mechi 8 mfululizo wakati ule, tukawa tunaongoza ligi, lakini tulikuwa na michezo mingi mbele. Bahati mbaya kama ilivyo sasa hivi tunakwenda Kagera, na msimu ule tulikwenda Kagera hivi hivi, tukaenda Kagera tukacheza kule na Kagera Sugar pale Bukoba, tukatoka sare ya 2-2.
Tukatoka mchezo uliofuata tukaenda Geita tukatoa sare ya 1-1 na Geita, tukarudi hapa tukacheza na Yanga tukafungwa, tukapotea. So ni somo kufanyia kazi kwamba tukienda Kagera tusipate madhara makubwa kama ya msimu uliopita, lakini hapa tulipo hakuna haja ya kushangilia sana, na hata kama sisi tungekuwa tuna michezo michache na tunaongoza ligi, lakini ligi bado iko, hata mzunguko wa pili haujaanza. So hakuna cha kushangilia kwa sasa.
Zaka, kesho tarehe 15 kikawaida dirisha la usajili linakuwa wazi. Sokoni huko kama Azam FC mmeshaanza kuingia na kwa njia gani?
Kwa timu, kwa hali ya kawaida, kwa maisha, kwa afya ya timu yoyote, inapofikia kipindi cha usajili, at least kama husajili basi angalau umekuwa active sokoni na umekosa labda kwa sababu hukupata yule ambao ulikuwa ukimtaka. Kwa sababu hausajili kwa maana ya fashion, unasajili kwa mahitaji. Mwalimu anasema kwake yeye usajili mkubwa zaidi ni mchezaji ambaye ataenda kufiti kwenye tactics, kwenye mbinu za timu, sio kwa sababu ya jina lake, sio kwa sababu ya mafanikio aliyopata alikotoka. Kwamba anaweza kama mchezaji wa low profile, unaweza kumtoa hata championship, lakini ukiangalia namna anavyocheza anaweza kufit in kwenye mifumo yenu. Kwa hiyo huyo ndio mchezaji mzuri kwake. So dirisha inafunguliwa kesho, kwa sababu lina mwezi mzima, sio lazima upate pressure ya kesho. Kuna mwezi mzima hapa katikati. Kwa wacha tuendelee kula mtori, nyama ziko chini.
Tayari
Lakini ripoti ya mwalimu yeye anasema kwamba nafasi gani hasa anahitaji kuongeza nguvu hapa?
Na nafasi nyingi tu, lakini yeye anataka mchezaji mzuri. Yaani mchezaji mzuri ambaye atafiti in kwenye mifumo yake katika nafasi yoyote ile. Lakini akiwa mzuri, kama atakuwa ni versatile itakuwa bora zaidi. Lakini kama atakuwa ni mzuri ambaye anaweza akaingia kwenye timu, basi regardless nafasi gani, kwa sababu kwa sasa timu iko sawa sawa. Lakini kama anapatikana mchezaji mzuri kwenye nafasi yoyote ile, amchukua mchezaji mzuri aachwi.
matazamio ni mchezaji wa nje au watangalia hapa ndani?
Mzuri, yani awe anatoka nje, kama ni mzuri mimi nasema awe mzuri, awe ana uzoefu wa miaka 10, awe ametoka academy sasa hivi, awe hajaicheza Premier League kabisa, lakini mchezaji mzuri unamuona kwamba huyu hapa alipo labda hajazungumzwa au kwa sababu hajacheza mechi nyingi, au hajafundishwa vizuri, au hajapata timu inayocheza kama anavyotaka anavyoweza yeye. So system yetu kwa huyu anapocheza ndio inafaa, unamchukua na atafanya kazi nzuri. So wacha tuone kwanza kitakachokuwa.
Sawa, tunajua wewe ni mtu wa boli sana na kwenye mitandao ya kijamii huwa tunapata madini sana kwenye akaunti yako ya Instagram huko. Kuna ambao wanasema kwamba Azam FC wanahitaji sana pale mshambuliaji, tukiangalia kidogo kuna mapungufu. Hebu tuzungumze kwa wewe ambaye ni mtu wa boli sana, pengine tukiweka upembeni kidogo ukuu wa idara habari na mawasiliano ya Azam FC.
Wanaosema wako sahihi, wako sahihi sio kwa sababu sisi hatuna strikers, hatuna washambuliaji, ila mshambuliaji duniani hakuna hata timu moja inayoshiba. Yaani timu yoyote duniani hata kama inao washambuliaji 10, akipatikana 11 inaongeza. Kwa sababu tunacheza mpira kwa ajili ya kufunga magoli na tunaotarajia wafunge namba 1 ni washambuliaji. Wengine watafunga, lakini washambuliaji ndio tunaowategemea wafunge kwa sababu wapo karibu na goli la mpinzani. So wanaosema hivyo wanasema kwa concept hii kwamba washambuliaji hata bei, unajua washambuliaji ndio wanauzwa bei mbaya sana duniani. Katika nafasi zote za uchezaji, wachezaji wanauzwa bei mbaya sana ni washambuliaji, kwa sababu wanafanya kile ambacho watu wanakitaka, na hicho ni magoli. Unafahamu eh? Goli, maana ya goli ni lengo. A goal. A goal is an objective. Lengo. Sasa tunacheza mpira tuko na lengo hili, tupitishe mpira pale. Umeona eh? Wanaokuwa karibu na pale ambao wana chance kubwa ya kupeleka mpira pale ndio washambuliaji. Kwa hiyo hawatoshi. Kwa hata wanaosema hivyo wana maana hiyo hiyo tu, lakini sio kwa maana kwamba sisi tuko desperate, no. Ila kama timu akipatikana Haaland hapo unamwachaje? Haaland pup kaja kupanda mlima Kilimanjaro kapita Chamazi. Hey, sikuwahi kufika hapa uwanja mzuri namna hii. Hey, kwa nini usibaki? Baki. Na mkabidhi mtoto kama unaambia utakuwa na Je, ni huyo hapa Haaland.
Jamani.
Haaland, hebu angalia toto hii. Njoo Chamazi tukabidhi hii hapa.
Sawa, Zaka, kama vile ambavyo tetesi kipindi hiki ndo zinakuwa yani zinashamiri kweli kweli, kila mmoja anasema huyu anakwenda kule, huyu anakwenda kule. Wachezaji wenu wawili walikuwa wakiimbwa sana kwenda kwenye timu zingine, kiwepo Yanga iliimbwa sana kwa mtaka James Akamiko kwa msimu ule uliopita, lakini pia Kipre Junior sasa hivi mambo yao kidogo yametulia. Lakini kwenu bwana, kuna tetesi watu wanasema Fei anapita njia huyo Msimbazi, wapo watu wanasema mitandaoni hivyo.
Sasa kusema utawazuia, unafahamu watu wanasema wanatukana mpaka serikali. Lakini serikali unafikia tena inahangaika nao.
Unawacha tu, usiwaseme. Mtu mwingine unajua kuna watu wana shida nyingi sana. Yaani njia pekee ya kufurahi katika nafsi yake ni kusema kitu ambacho ana hata kama cha hovyo, lakini akiseme tu ndo anapata afadhali. Sasa watu kama hao unabidi uwafikirie kuna kuwaacha. Au lazima uwafikirie na kuwaacha. Lakini katika hayo yote wanasema hakuna ambacho ni cha ukweli. Sasa kama hakuna cha ukweli na hakikudhuru, cha nini unahangaika nacho? Usihangaike na kitu ambacho hakikudhuru hata kama kibaya. Kama hakikudhuru achana nacho.
Zaka, leo mmetoa taarifa ya mlinda mlango wenu Idris Abdullahi kupelekwa Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu. Wana Azam wanaweza kuwa na wasiwasi kwamba mlinda mlango wetu namba 1 ambaye tunamtegemea tayari anakwenda kwenye matibabu. Maanake kuna kipindi cha kukaa nje kuguza majeraha. Vipi Azam FC kwenye nafasi yake?
Ali Ahmad naye anaweza akaenda kama sio kesho, kesho kutwa, naye ana majeraha, anaweza akaenda kutibiwa pia naye Afrika Kusini. Jibril Sila anaweza akaenda naye hivi karibuni, atakwenda kutibiwa Afrika Kusini. Hayo ndo maisha ya mpira. Maisha ya mpira, watu wanaumia, wanafanya nini, wanafanya nini, lakini mwisho wa siku lazima watibiwe, warudi uwanjani. Ndio kinachofanyika. Ni jukumu la timu sasa kuangalia inawezaje kucheza wakati hao hawapo. Na sisi ni wakubwa wa kutosha. Yaani tuna ukubwa wa kutosha kuweza kuhimili hiyo situation. Kwa hiyo ni kipindi kigumu kwetu sisi kama klabu, kwa sababu hawa ni wanafamilia kwenye klabu yetu na wanapitia wakati mgumu. Kwa hiyo wakipitia wakati mgumu, maana yake na sisi tunapitia wakati mgumu. Tunawatakia kila laheri katika matibabu yao, Mwenyezi Mungu awafanyie kupona haraka warudi, lakini tutaishi hayo maisha bila wao.
Natarajia kuingia sokoni kwa ajili ya kutafuta mlinda mlango.
Dirisha linafunguliwa kesho, tukutane wakati siku inafungwa. Siku dirisha linafungwa tukutane.
Sasa hapo sokoni maana yake mnaingia wengi, kwa hiyo vinyang'anyiro vinakuwa vingi.
Tutaona.
Sasa mkashangaa mkakutana na Nyanya Masara.
Ndio maana nasema tukutane siku dirisha inafungwa. Kama tuna Nyanya Masara hii kwenye kusajili hakuna ubabe. Usajili hatusajili ubabe. Yaani usajili ni mipango yenu, mahitaji yenu na namna mnavyo approach watu na kuwapata hivyo tu. Yaani hamna ubabe huko, hamna kushikiana nini wala nini.
Ile swala la kwa sokoni uende na mzigo unaoeleweka ili kutengeneza approach ya maana, nyie hamlipi nafasi.
Sisi nimesema hapa mara nyingi sana kwamba sio lazima tupate mchezaji wa hela nyingi sana. Tunataka tupate mchezaji ambaye anaweza kucheza kwenye timu yetu. Sio tu mali kutumia hela nyingi sana. Unaweza kutumia hela nyingi kama Chelsea, mamilioni ya pesa, lakini hamna kitu. Hamna kitu. Wachukua marasta wanaimba reggae tu, wanaondoka, hamna kitu. Kwa hiyo swala sio kutumia hela nyingi, swala ni kuwa na jicho la maana kwenye kutafuta wachezaji, na inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi kwenye hilo, tutapata wachezaji wazuri.
Kwenye mpira Zaka kuna maneno mengi, yani kuna maneno ambayo huwa yanatembea sana. Kuna watu wanakuambia yule anajua sana boli, lakini kuna watu wanakuambia yule boli linamjua yeye. Leo nimekaa pale jukwani nikasikia watu wanasema kuna wachezaji wengi sana hapa Azam FC ambao boli linawajua, ikiwepo walimtaja Fei, Kipre Junior na James Akamiko. Wewe unawazungumziaje hao?
Of course hayo ni maoni hao wale waona, lakini mimi nikikaa na kuangalia hapa naona wachezaji wangu wote wana mpira unawataka. Yaani mpira wenyewe unawataka. Unajua kuna wakati tuko mazoezini hapa, wale kit managers wameweka mipira hapa, wameifunga mipira yenyewe inaingia uwanjani. Yenyewe tu inaingia uwanjani, inagawana wachezaji.
Bwana
Inawagawana wachezaji. Kwa hiyo hiyo ni maisha yetu ya kawaida. Hao wanaona kwenye mechi wageni, yani wao kuja mazoezini waone. Mipira inakuja yenyewe, mipira inakuja yenyewe. Au wakati mwingine mpira unakimbia pale unakwenda kukaa pale unamsubiri mtu aje. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida.
Mipira mingapi zinamfuata Fei?
Tupe hiyo.
Sasa mpira huwa haiendi mingi. Yaani ukienda mmoja mmoja ukishaona umeenda kwa mwenzake unatafuta mwingine. Kwa sababu wao wanajua yani kwamba nikienda kwa yote napata raha tu. Unafahamu hivi? Sio tu kwamba maji, yani sio tu mtu ana kiu na maji. Kuna wakati maji nayo ana kiu na mtu. Yaani maji nayo yanataka kunywewa, yani yanakuwa na hamu, mimi leo mbona nani ataninywa leo? Na mpira hivyo hivyo, kuna wakati una hamu ya kupigwa, yani nani atanipiga leo? Kwa hiyo ukishaona kwamba mpira mmoja umeenda kwa Fei, mwingine utakwenda kwa Kipre, mwingine kwa James, mwingine kwa nani, mwingine kwa nani, inatosha, afu maisha yanaendelea.
Sawa, Zaka, tumalize na hii. Mmekuwa mna staili yenu ambayo imekuwa ni kama mpya hivi kwenye mtandao wenu wa Instagram. Mnatambulisha labda leo pengine mnasema kwamba performance bora ama ushangiliaji bora.
Zile tuzo zile msema tuzo za mwezi Novemba zile.
Ile inakuwa inamaanisha nini?
Novemba ulikuwa mwezi wetu, tulishinda kila kitu. Tulishinda mechi zetu, tulishinda tuzo zote za TFF za uwanjani na kila kitu tulishinda. Na tuzo zingine ambazo hawakuziona. Sio tuzo, si ndio hizi ambazo tunaendelea kuzitoa.
Zipi ambazo zikuonekana?
Tunaendelea kuzitambulisha. Na tuzo inayokuja ya afisa habari bora Hashimu Ibwe. Yes, Hashimu Ibwe ameshinda tuzo ya afisa habari bora mwezi. Novemba ni ya kwetu, yani hakuna mtu wa kushinda kitu Novemba.
Hizo nyewe wenyewe mnazitoa.
Sasa nafasi yao ilikuwa ndogo.
Yaani nafasi ya watu wa tuzo ilikuwa ndogo, kwa hiyo ilikuwa haitoshi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuzi extend upande wa pili. Ya, kwa hiyo tunatoa tuzo nyingi nyingi. Yaani tumeshinda tuzo nyingi sana safari hii. Shinda tuzo nyingi sana. Kama leo tumetoa tuzo ya mtangazaji, unafahamu? Kutangaza mechi zetu. Sio sisi tu. Hata watangazaji, mtu anaona movie inakuja anasherehesha, amkeni amkeni. Yaani watu kwenye viti hawakai. Bwana, tafadhali bwana, kulikuwa na raha Novemba bwana. November to remember. Ile ni November to remember.
Utaratibu utaendelea au hiyo Novemba tu?
Sasa mwisho, yani mwisho wa Disemba na wenyewe utatuambia kwamba Disemba nayo kulikuwa na kitu kama Novemba au tufanye zaidi au tunatoa mara mbili kwa siku, kwa sababu sasa hivi tunatoa siku moja moja hadi tarehe 31 ya mwezi wa 12 tunatoa tuzo za Novemba. Januari tutatoa tuzo za Disemba. Sasa tuangalie Disemba inatuletea kitu gani. Kwa hiyo ni swala la Disemba kushindana na Novemba. La sivyo itakuwa imefunikwa, alafu itakuwa shida kwake. Itachekwa.
Ndio kwa ananiambia ile style ya kukata ile ule mkono wa Zaka kabisa.
Kukata nini tena?
Vipande ni namna vinavyokatwa vile zile mkono wako kabisa.
Huyo mchokozi, huyo mchokozi, huyo mchokozi.
Shukrani Zaka.